Lakini sababu ya pili, ile majimaji iliyoko kwenye uti wa mgongo ambayo nimesema ni kwa kitaalamu ni cerebrospinal fluids, imewekwa katika ujazo fulani ambayo ni upo kwenye hali ya msawazo, yaani hali ambayo binadamu inamfiti mwenyewe, katika hali ambayo haiko kwa kasi sana wala haijapungua sana, ipo kwenye hali ya kawaida kwa matumizi yake binafsi moja moja. Tumeambiwa vile, mimi, wewe mtazamaji na mwingine, kila mtu ana hali yake na kiasi chake cha maji ambacho kipo kwenye uti wa mgongo. Maji haya yakipunguzwa kidogo, ile hali ya mtaalamu wa usingizi akichoma, yakatoka hata matone mawili matatu, kuna uwezekano pressure ama ujazo, pressure na ujazo ndani yake vinapungua kwa ajili ya matone tu hayo matatu. Vikishapungua vile, uwezekano sasa wa msukumo wa kuongezeka kwa pressure katika uti wa mgongo unakuwa ni mkubwa kidogo, ili kuanza kuyakompensate ule mzunguko wa matone yale machache yaliyotoka. Pressure ile ikishaathirika moja kwa moja inaenda taarifa kwenye ubongo kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye uti wa mgongo. Kwa mantiki hiyo huwa panatokea kwenye ubongo wa nyuma, panatokea kama inflammation kidogo kwa pembezoni. Inflammation hiyo inakuja kupotea yenyewe taratibu taratibu baada ya haya maji kuendelea kujiongeza yenyewe taratibu. Kile kijuvimbe kidogo kile ama inflammation ndogo ile ndiyo pia inaweza kumsababishia mama huyu maumivu makali sana, mathalani kwenye ubongo wa nyuma ama sehemu ya nyuma ya kichwa cha mama na hata sehemu ya mbele usoni, mama huyu anaweza akaanza kujisikia maumivu makali sana. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili ndizo huwa zinampelekea mama huyu aweze kuendelea kuona ama kujihisi maumivu. Na hiyo hiyo sindano aliyochoma ile maji ikatoka kidogo, huwa panafutwa kidogo. Baada ya yeye mama akishachomwa panafutwa kidogo, lakini akishafutwa mama huyu huwa analazwa mgongo ili operation iweze kuendelea. Akishalazwa kimgongo, uwezekano tena wa kuendelea kuchungulia pale kwenye kijisindano kidogo kiliko penya huwa ni hakuna kabisa. Kwa hiyo kuna uwezekano maji yakaendelea kuchuruzika kwenye kile kitundu taratibu taratibu, kiasi kwamba sasa inakuja kumpelekea shida ama changamoto kubwa mama huyu baada ya yeye kutoka kwenye chumba cha upasuaji. Nini cha kufanya sasa ili mama huyu aweze kutopata hizi changamoto? Cha kufanya cha kwanza, mama huyu anashauriwa na wataalamu wa afya kwamba azingatie kila anachoelezwa baada ya yeye kutoka kwenye operation. Mara nyingi sana tafiti zinaonyesha kwamba wamama ambao hawajafata maelekezo ya kitabibu waliopewa na wataalamu ya afya ni wengi sana huwa wanapata hizi changamoto za kuumwa na kichwa pamoja na uti wa mgongo. Maelekezo kama yapi? Mfano, mama ameambiwa usitumie simu. Ujue mtu akishajifungua huwa kuna hamu fulani hivi ya kumtaarifu jirani, rafiki, mwenzi. Huwa kuna hamu kama ile. Kwamba nimejifungua salama, nitoka kwenye chumba cha upasuaji na mwanangu yuko salama, mama mkwe na wengine na kadhalika na kadhalika. Sasa unapokuwa unamueleza hutaki kutumia simu kwa muda huu, subiri mpaka baada ya masaa kadhaa, ukishanyanyuka kitandani ndipo utaruhusiwa kufanya mawasiliano yake mengine ya kawaida. Lakini unakuta anatumia simu, anaongea na watu kwa muda mrefu. Ile kuongea na kuongea tu kwa muda mrefu tayari anakuwa anazilazimisha misuli ya mwili wake kufanya tendo ambalo halikutakiwa lifanyike kwa muda ule. Lakini kingine, mama kuwahi kuamka kabla ya wakati wa dawa zile za nusu kaputi kuisha. Kwa kawaida, mama akishatoka chumba cha upasuaji anashauriwa alale basi angalau flat, katika hali ya msawazo, anyooke kitandani pasi na kuweka mto Alale amenyooka kabisa kwa muda wa masaa 6 mpaka masaa 8. Sasa mama huyu akaamka kabla ya hayo masaa aliyopendekezwa ama aliyoandikwa na wataalamu, aidha 6 au 8. Uwezekano mama huyu kupata hii changamoto ya kuumwa na mgongo ama na kichwa ni mkubwa sana. Au mama huyu aliambiwa basi usitumie mto kwa muda wa masaa kadhaa, 6 mpaka 8. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kutokujali maelekezo yale, mama akachukua mto huko jirani, pengine ameegeshewa mtoto, yeye akauvuta kwake akaweka kichwani.